Watu kwa mfano wenyewe sisi tuko manispaa hapa, watoke watu kutoka wanakotoka waseme wanaichukua Ujiji iwe ya kwao. Ninyi hameni, tafuteni pa kuhamia. Mtahamia wapi? Ukibisha ndio hapa inashuka bomu hapa. Hawajali kwamba kuna watu karibia 600 ndani inashuka bomu. Mkifa mtajua wenyewe. Hiyo ni example. Netanyahu juzi amepita mle mle. Akasema sasa mmesikia, tutaikamata Gaza kwa lazima iwe sehemu ya nini? Ya Israeli. Hii ndio mambo ambayo ni current. Kwa hiyo watu pressure ziko juu. Muda wote Israeli inaongeza majeshi pale. Vita haijaisha, ilisimama kwa muda. Lakini ina siku kama 5 imeanza upya. Na ajenda yake ni hiyo. Kwa nini imeanza upya? Si kwa sababu Hamas hakutekeleza makubaliano ya watu ni mashetani. Makubaliano yao yalikuwa ya awamu tatu. Awamu ya kwanza Hamas ilitekeleza vizuri. Awamu ya pili itakiwa wakae wajadiliane upya namna ya kutoa wale mateka wa Hamas waliosalia na namna ya kutoa Palestina na kuondoa majeshi ya nini ya Israeli katika eneo la Gaza. Kwa baraka za Marekani, Israeli ikasema hakuna, tutatumia nguvu. Hamas, tuletee mateka wetu, ukipinga tunakuweni, tutachukua Gaza kwa nini? Kwa nguvu. Hayo ndio mambo yaliyoko jikoni sasa. Hatari. Ndani ya siku hizi 5 wameshakufa wa Palestina wa Gaza 1100 siku 5. Hatusemi wale wa nyuma, kule nyuma walikufa wa Palestina 61,000. Nasema bado nasema 50,000, no, sio 50, ni 61. Ukisikia vitani, this one is missing. Kuna mtu haonekani hapo, unajua alishakufa. Kwa nini nasema hivyo? Sio vita vyote. Vile vita vya Gaza, Israeli inashusha mabomu kwenye majengo. Na ikishusha mabomu, atakayesalimika anabaki pale anakimbia. Anabaki anakimbia. Anakimbia. Kwa hiyo wale walioko ndani ya kifusi cha majengo nani anahesabu? Hakuna. Kwa hiyo maana unasema this are missing. Hakuna kumiss, watu walishauawa, wameozea kwenye vifusi vya majengo.